Movich.
Habari ya mwaka mpya.
Swalama. Hivi tulikuwa tujaonana eh?
Jonana kwa sababu ulienda Mapinduzi na mimi nikaa na shughuli za serikali, umerudi ile mechi ya siku ile nikaa nimechelewa, nikamwambia Jeni tukitoka, then tulivyotoka mambo yakawa ni mengi hivyo, kwa hiyo tumekuja kuonana.
Tumekutana, mambo yanakwenda, Yanga yako ndio hiyo imemchapa Dodoma Jiji goli moja la jioni. Watu wanasema unaambiwa jini katoka mganga yuhoi.
Afu na uzuri wa goli moja lichelewe. Yaani siku zote uzuri wa goli moja. Yaani mchezeane. Afu mwisho nisimuona Mudathiri alivyoshinda akaenda kulala, yani tena ndo shughuli. Yaani kama mtu kakusumbua afu akwambia achubui. Yaani kakusumbua afu achubui. Ndo kuisha kazi yake. Yes. Of course unajua raundi ya pili ni mechi ngumu, yani ni katika ligi yoyote. Hii raundi ya pili huwaga ni raundi ngumu kweli kweli.
Bado hamjafika Movich. Mchezo wa 13.
Yes, mwaka umeshapinduka. Yaani sisi watu wa mpira ukishaona mwaka umepinduka, ina maana ya mwaka jana tumeacha mwaka jana, yule alikuwa mbovu mwaka jana, dirisha si limekuja la dogo la usajili, ina maana karekebisha.
Umefukia fukia mashimo.
Yes, na hii ligi sasa hivi ilibidi iwe raundi ya pili, lakini kwa sababu ya magepu yetu yale ya African sio na nini na nini, kwa hiyo tunaiweka tu sasa hivi iwe raundi ya pili. Ndio maana nikasema raundi ya pili duniani kote ligi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anapiga target zake, anasema hii ndio mechi zangu za mwisho mwisho au mwaka mwezi wa 5 hapa ligi imeisha. Kwa hiyo ili niweze kucheza vizuri ni lazima niweze kujilinda, na sasa hivi kila mechi ambayo Yanga anacheza ni finali, yani kuanzia wale wakota mipira, wachezaji wenyewe, madaktari. Yani kuna muda daktari anaambiwa na refa usiingie, Machela amekuja naye anakuja kuja, yani mambo yanakuwa ni mengi mengi, lakini kupoteza muda. Lakini wakishaona ndani ya dakika 70 Yanga bado hajapata goli, ndo matukio yanakuwa kama hayo. Lakini ukishapata goli unaona, umeona baada ya sisi kuwafunga, mbona Dodoma Jiji wako wanacheza mpira mzuri. Kwenye football tucheze mpira mzuri, yani usiende kwa ajili mimi nikazuie. Naenda kaza mimi naenda kushambulia, kwenye kushambulia nikikosa nitazuia, lakini ukishaanza kujiwekea gap bwana, mimi naenda kwenye sare, ina maana ukikosa sare utafungwa. Ndicho ambacho kimetokea, lakini so far mchezo mzuri sana.
Nini ambacho kimewazuia Young Africans msipate magoli mengi?
Kwanza ni aina ya timu Dodoma Jiji. Last time tulishinda 4-2 ilikuwa kwa mbinde tena mpaka Mudathiri.
Siku ya kutangaza ubingwa.
Yes, Mudathiri alitoka nje alikuja kufanya maajabu, na leo pia akatoka nje kaja kufanya maajabu. Dodoma Jiji ni kama vile wameshaanza kutuzoea zoea. Kwa hiyo wanavyocheza na Yanga, approach yao ni kukaa nyuma, kuzuia space za Yanga zisifanye kazi. Lakini leo tulijaribu kutengeneza nafasi nyingi sana. Credit ya kwanza kwa Guede, moja kati ya striker ambaye mimi nimesema kuna mmaliziaji na mshambuliaji.
Guede ni nani yeye?
Guede ni mshambuliaji. Yaani mmaliziaji ni yule mtu ambaye anatamani akae tu kwenye box umpe mpira afunge basi. Lakini mshambuliaji wote wanacheza katika eneo moja, lakini mshambuliaji ni kama Guede, anashuka chini, anachukua mpira. Kuna assist alitoka Musonda lakini akapoteza, pre assist ambayo kaitoka kwa Kibabage, Kibabage kaenda kumpa Mudathiri haya, kachezesha timu. Yani kuna muda umuoni pale, lakini muangalie tachi zake, anatani vizuri. Yani kuna matukio fulani ukimuona unasema kwa nini Guede asingeenda kusajiliwa Ulaya, lakini sisi Yanga tumepata bahati. Najua ni mapema sana kuzungumza maneno hayo, lakini kwa falsafa ya mwalimu, kwa system ya mwalimu ambayo anaichezesha, Guede ni kama vile tumelamba dume. Yaani mimi nakwambia Jeni, Guede atakuwa na magoli mengi kuliko masteka wote ambao sasa hivi wameshaanza kupiga makelele. Yaani hao masteka wote ambao wamesajiliwa katika dirisha hili, Guede atakuwa na magoli mengi sana. Yaani tunza maneno yangu, kwa sababu anaendana na timu ya Yanga inavyocheza. Yanga anacheza na viungo ambao wanaweza kwenda mbele wakafunga. Kwa hiyo wewe ukiwa pale katika box na mwingine anakuja kwenye box huwezi kucheza vizuri. Lakini wewe unapotoka chini unamwangalia Mudathiri yuko wapi, unamwangalia Pacome yuko wapi, then ukaweka mpira, mtu anaenda kufunga. Namna ambavyo umeona ile goli ambayo limetokana na yeye, kachukua mpira kashuka chini, mabeki kama wakaenda kuswitch pale kwake, kaiweka pembeni, pembeni kaiweka kwa Kibabage, Kibabage kaenda hivi. Mwisho wa siku Mudathiri kajikuta yuko peke yake, ka score tu. Kwa hiyo ni lazima timu ili kuwa bora, lazima uwe na mfungaji ambaye anaendana na timu yenyewe. Leo hii Chelsea wanapata tabu sana, wamesajili wachezaji wengi wazuri, lakini mwalimu kashindwa kutafuta mfumo rafiki kwa wachezaji, mpaka akina Enzo ambao ni wametoka katika World Cup wanaonekana wajui. Kwa hiyo kwenye usajili sisi tulisajili washambuliaji wengi wenye namba kubwa, lakini walishindwa kuja kufanya vizuri. Lakini huyu Guede ni mshambuliaji ambaye anakuja kufanya vizuri. Mimi nimependa sana performance yake, nimependa mwalimu Gamondi alivyofanya zile sabu, umeona kuingia kwa Kibabage, umeona kuingia kwa Mudathiri. Kuna muda ukienda vitani utakiwa kumaliza silaha zako, lazima umwangalie mpinzani wangu. Huwezi kwenda kukata mpapai na shoka, watu watakucheka. Mpapai unaweza hata ukausukuma ukaanguka. Kwa hiyo tulimwangalia Dodoma Jiji anahitaji tuingie na approach gani. Wale walioingia kipindi cha kwanza mwalimu akaja aka switch mfumo Mkude, inabidi Mkude aweze kufanyiwa sabu aingie Mudathiri. Kwa nini? Mkude ni mzuri sana timu inaposhambuliwa, anawalinda mabeki wake wale katikati, lakini Mudathiri haya ni mchezaji ambaye ukimpa pasi ya kwanza lazima atatafakari kwenda mbele. Umeona alivyoingia mpira kama ulibadilika, alituliza timu, lakini tulianza kushambulia kwa kasi kwa sababu Mudathiri anaweza kupiga ile pasi, lakini naye akaenda mbele kwenda kushambulia, lakini pia ni mzuri anapokuwa katika eneo la mwisho la wapinzani na kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naamini mwalimu Gamondi aliangalia vitu vingi sana. Mwisho wa siku sababu ambazo kazifanya imetulipa. Wananchi tulikuwa tuna pressure kweli kweli, kwa sababu tukasema na leo tena.
Kasema na leo tena sare.
Alafu sasa ubaya zaidi game inayokuja ni game yenye pressure zaidi kwa sababu tunaenda away. Kwa hiyo sasa unajiuliza sasa tutaendaje away wakati tushaanza kuangusha point. Kwa hiyo angalau tumerudi katika confidence, japokuwa mnara umeshuka, lakini kuna muda mwingine ili uwe bingwa unahitaji point moja. Manchester City anashinda goli 5-4, ila kuna mechi nyingine inakuwa ni ngumu, anapata alama moja. Arsenal, Liverpool, kuna viwanja unaenda unasema bwana angalau nitoke na alama, then mechi zinazokuja mnara utaendelea kupanda. Yes.
Mechi 13 alama 34, mpo kileleni.
Yes, ni nafasi yetu. Unajua Yanga ni kama mwanafunzi mwenye kipaji, mwenye akili nyingi, kwa hiyo lazima aongoze. Kwa hiyo ikitokea akakaa nafasi ya pili au ya tatu, lazima atajisikia vibaya. Ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga tulikuwa tunatembea tutambi, kwa sababu tushazoea, tuna wachezaji wazuri, tuna uongozi mzuri, tuna mashabiki wazuri. Kwa nini sisi tukae nafasi ya pili? Tumemkosea nini Mungu? Sisi tunasajili watu wazuri, wakina Pacome, wakina Azizi, tumetia hela.
Kama wenzenu wanavyosajili.
Sasa kuna kwenye usajili ni kamari. Mimi sitaki kuongea vibaya sana sasa hivi kwa sababu unajua mimi ni mtu wa football. Unaweza ukamsema mtu vibaya sasa hivi akamaliza vizuri, mwisho wa siku aibu ikaja kwako. Na watu sasa hivi wa Instagram wana switch sana, yani kwa Mpenja anakata kipande chako pap anakihifadhi.
Anaishi nacho.
Kwa siku unakuja kuona unakuja kusutwa kwenye mambo ya online media. Kwa hiyo mimi niseme wachezaji wote waliosajiliwa tuwape muda. Mwisho wa siku maji na mafuta hawezi kukaa pamoja. Yaani wewe umemsajili mchezaji mwenye kitambi, ataonekana. Kuna umemsajili sijui striker kweli wa mpira, kwa sababu kuna mtu hapa alitoa maneno mengi kwamba si timu yetu sasa hivi ina washambuliaji, unafumba macho unaanza kupapasa.
Yaani kwamba mtani wenu kule Simba sasa hivi mambo safi kabisa.
Yes. Sasa mashabiki wa Simba ni kama unajua kuna muda wanajisahau. Yaani kuna muda wanasifia sana timu yao. Tunavyozidi kwenda, mechi zinavyozidi kuwa ngumu, washambuliaji wao wanapozidi kukosa magoli, utasikia sasa hivi nani kamuuza Baleke? Nani kamtoa nani Moses Phiri? Yaani sasa hivi utaona, yani sasa unashindwa kuelewa. Yaani kipi ni kipi. Kwa hiyo ndio maana sisi mashabiki wa Yanga wengi tumepata uelewa mpira. Usipende kumhukumu mtu kabla hajafanya kazi yake. Mpe mtu muda acheze, mwisho wa siku atajichuja wenyewe. Kwa hiyo kusema hivyo ni mechi ambayo tumeburudika sana wananchi, na nichukua nafasi hii pia kuna marafiki zangu wamekuja kutoka Denmark. Nikisema yes, Mpenja kama ana dawa hivi, yani ile smart football fan.
Rafiki zako wewe. Kwa nini?
Kuna wazungu wamekaa wamejitafakari, kwa nini anaitwa smart football fan? Wanapitia katika peji zako, na hii nitoe wito kwa mashabiki wengine. Hizi peji usizitumie tu kwa ajili ya kutukana viongozi. Unaweza kusema unatoa hasira, si peji yangu, bando langu, wewe kisijui kiongozi gani nitakupiga mawe sina nini. Kuna watu wanaangalia sana neno na kufuatilia, huyu sasa mbona hatufai kwenye mambo yetu. Kwa hiyo unavyokuwa smart,
Kwa kifupi sasa hivi unaokota sana.
nakwambiaje, unaweza usichambue sana mpira, lakini unavaa kismati, unaongea kismati. Unajua si haya hatuongei kwa kulopoka. Yaani unaongea kawaida, mtu anakusikia, hata mtoto mdogo alotoka kuzaliwa sasa hivi akizana Movich anazungumza. Kwa hiyo tusiongee ile kwa papara, kutukana na nini, tutumie hii mitandao ya kijamii kwa ajili ya manufaa ya baadaye, kwa sababu Mpenja bwana anaenda hadi Denmark. Nimeshangaa yani nakuja.
Kama Denmark inaijua Mpenja TV.
Yes, YouTube watu wanaingia YouTube na wanafuatilia, mtu anaanza kukuDM. Mara kwanza nilikuwa naona kama tapeli hawa. Wale ambao wanaweza kuchukua account yao, lakini tumeenda mwezi wa kwanza, wa pili. Watu wamekuja bwana, tunakuja likizo, tunakusalimia Tanzania, tunapita, tunaendelea mambo yetu mengine, tunaenda Amerika huko, lakini tumeona tukusalimie na zawadi kibao, nitakuja nazo pale.
Wamekupa zawadi.
Nyingi sana.
Utuletee na sisi. Sio umeona kwetu au?
Yes, sasa bahati nzuri sasa ili ufanikiwe sio kila kitu cha kuposti. Kwa vitu vyangu nimeviweka, ila nitakuja pale. General Manager nikuletee zawadi.
Karibu sana.
Ah, poa poa.